Niliuziwa kiwanja toka 2013 na huyo aliyeniuzia kila nilipokuwa nikimfuata, kwanza nilikuta kimeshauzwa, wamejenga pale, nikamfuata, naona tu ni ananizungusha mpaka leo. Sasa sielewi.
Aliyejenga nani?
Nimekuta
Aliyejenga kwenye eneo lako nani?
Au aliyejenga, mheshimiwa, mimi siwafahamu.
Aliyejenga aliyekuuzia au watu wengine?
Yaani aliyeniuzia, yaani ndio nimekuta kamuuzia mtu mwingine.
Niliuziwa kiwanja na huyu bwana 2014, lakini kiwanja alichoniuzia nilikuja kugundua kwamba sio chake. Aliniuzia kiwanja ambacho ni cha mtu. Baada ya mimi siku moja kwenda kule chini kuangalia eneo langu ili nimwage material, nikakutwa na mwenyeji wa kule ambaye ndo alinieleza ukweli kwamba hichi kiwanja sio cha kwake na yeye ni dalali. Nilipomfuata toka 2017 amekuwa akinizungusha mpaka leo.
Shilingi ngapi alikuuzia?
Milioni 3, kiwanja cha 20 kwa 15.
Ni kweli huyu dada alifika ofisini kwangu na mlalamikiwa, na wao wakakubaliana mwisho wa mwezi uliopita wangekuwa wamemalizana.
Sababu ni mteja wangu na sijawahi kukaa naye mbali kwa muda wote.
Sikiliza, ulimuuzia au kumuuzia?
Nimemuuzia.
Na huyo aliyejenga ulimuuzia au kumuuzia?
Nimemuuzia na ikaleta yeye mwenyewe ndo akaleta changamoto.
Sikiliza bwana, yaani wewe nijibu kile ninachokuuliza. Huyu dada ulimuuzia eneo?
Ndio.
Na ulimpa mkataba?
Ndio.
Huyo si ulimuuzia na ulimpa mkataba?
Ndio.
Na huyo mtu wa pili aliyejenga ulimuuzia na kumpa mkataba?
Ndio.
Kwa hiyo uliuza kiwanja kimoja kwa watu wawili.
Kutokana na maelezo yake jinsi ya tulivyokuwa tumewasiliana, tumeshatembea, akasema ni kidogo, akahitaji kingine.
Subiri kwanza, simama hapo hapo. Nyie wote mna kesi na huyu? Ndio. Yaani katika utawala wa awamu ya tano hakuna haki ya mtu itapotea. Na mimi nikiwepo hapa Arusha, kama kuna tapeli ajiandae kisaikolojia. Yaani hapa hawezi akavumiliwa mtu. Yaani jambo la utapeli wilaya ya Arusha ni marufuku. Haiwezekani mtu mmoja anauza viwanja vinne au vitatu kwa watu watatu au wanne. Hilo jambo ni marufuku. Kufanya utapeli kwa wananchi wangu. Yaani hapo hauna kuruka kiunzi, hauna kufanya chochote. Afande, kamate aende kule kwanza. Hizo dokumenti uchukue kabisa, asiende nazo, tujue zina nini. Na nataka nifuatilie hiyo risiti uliyosema una shamba la mwaka 97.
Kenan Kihongosi, mtumishi wa wote.